Naomba unisaidie mama yangu, na ninakuahidi sitakuangusha.
Sawa, ila kuna sadaka ya kutoa ili nguvu zako ziweze kurudi zaidi. Kafara ni lazima, ila sio ya mnyama, ni ya binadamu.
Sawa mama, lakini tutamtoa nani sasa?
Ni huyu rafiki yako aliyepo hapa.
Maxi?
Atolewi kafara mtu hapa. Kumbe mtu na mama yake wote wachawi. Tangu nimekuja kwenye hii nyumba nilikuwa nahisi tu kuna mtu ananiloga. Ndio maana sitoboi kwenye sanaa yangu. Pamula, mmeona haitoshi, mnataka kunitoa na mimi kafara. Ama kweli mchawi ndugu. Hakuna unataka kunifanyia mimi hivi?
Sasa nani kwambia sisi nataka tukutoe kafara? Sisi wachawi.
Kwa masikio yangu. Ama tugane. Nimesikia maongezi. Nimewasikia. Aise, nyumba hii sikai. Naenda kuchukua vitu vyangu, bora nirudi mtaani.
Chike, samahani, naomba uniazime simu mara moja nipigie mama kijijini, maana ni muda sasa sijaongea naye.
Kwani una simu?
Ndiyo, mimi sina simu. Nataka nikipata hela kidogo ninunue simu ndogo.
Usijali, nitakununulia mimi, sawa?
Sawa, nitashukuru kweli yani.
Shika upige.
Naomba nikachukue namba ya simu iko kule chumbani.
Kwani hujashika kichwani? Haya, sawa, nenda.
Bosi, tufanyaje kuhusu yule binti tuliyomchukua nyumbani kwako?
Kuna oda mpya naisubiria, lakini inabidi muongeze watu wengine, maana ameniambia oda ya safari hii itakuwa ni kubwa na hata uhitaji umeongezeka, na pesa atakayotoa ni nzuri zaidi.
Sawa mkuu. Alafu vipi kuhusu ile simu ya yule jamaa? Mlifanikiwa kupata taarifa zozote za wahusika waliomteka kijana wako?
Nahisi kuna mchezo umechezeka mle mle ndani mwangu wa kuibadilisha ile simu.
Nyumbani kwako pale? Inawezekanaje mkuu?
Kikubwa.
Kula cha kingoni mwako, ila muhusika dawa yake inachemka na muda si mrefu atainywa ikiwa ya moto.
Ina maana umeshamfahamu.
Kuna dotisi zangu naziunganisha ili nitakapompa hukumu yake iwe hukumu ya haki haswa.
Asante sana. Sema mtu mwenyewe nimempigia hapatikani.
Hivi unajua ni mrembo sana. Nakuja.
Wanga wakubwa nyinyi. Sisi wengine kwetu tumeondoka tumeaga. Nafikiri tunalogeka kirahisi rahisi. Mtu alogwi hapa na wala atolewi kafara kirahisi. Alafu wewe agu wewe. Yaani kabisa ufanani na haya mambo. Bora huyu mama yako huyu. Unaona macho yake? Tena huyu angekuwa kwetu kule Ukerewe huyu angekuwa amemchoma moto.
We mtoto, hebu kuwa na adabu hata kidogo. Alafu chunga huo mdomo wako.
Mama, huyu mtu ninamjua vizuri, ni roporopo. Hizi habari zikisambaa mtaani tumetiwa aibu.
Wala usijali, ngoja niende zangu ndani.
Unataka nini?
Sijajua hatima hiyo pesa, naona kimya.
Kwa hiyo unaona milioni 5 ni hela ndogo unatuma tu.
Sitaki hela ndogo, ndio maana nimetaka milioni 5. Au nataka niongeze dau?
Hivi Ken leo kunisaliti mimi wakati didi tumefanya wote.
Ugeuki, ila unavuna ulichokipanda. Ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga.
Vipi wewe?
Hamna. Nilitaka kukwambia tu ile namba ikipiga namba uniletee simu.
Haya poa.
Karibu.
Laji nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Kaenda wapi?
Kiukweli sijui, lakini ndo mida yake ya kurudi.
Basi ninamsubiri.
Blaza, nimekukosea nini? Mimi mwenyewe kapuku, sina chochote cha kukupa. Na hata familia yangu yenyewe ni yoi hai, haina chochote cha maana cha kukupa blaza.
Unaweza ukakaa kimya au nikunyamazishe kwa lazima?
No, no blaza, usifanye hivi.
Vipi, umesahau nini? Haya, endelea kubwabwaja kama ulivyokuwa unalopoka lopoka. Usishike miguu yangu tafadhali, tafadhali, hebu usinitie nuksi. Hayo ndio uliyoyataka.
Sasa utabaki humu ndani, hautatoka na hautaonekana na mtu yoyote. Jela hiyo.
Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia. Eu, Mungu wangu nitazame kwa hili fungu.
Afadhali umerudi. Mgeni wako huyo.
Wewe umefuata nini hapa nyumbani? Ongea na wewe.
Jamani Laji, hata salamu ndo kwanza unanifukuza.
Hivi unafikiri wewe salamu yangu mimi itakusaidia nini? Hebu nyanyuka bwana uende, mimi akili yangu haiko sawa. Sija kufanya kitu kibaya hapa nikaonekana mtu mbaya. Naingia ndani nisikukute.
Pole dada.
Pole ya nini na wewe? Hem, nipishe huko.
Dai, dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza. Yale ninayoshindwa kwa akili zangu, Mungu unayajua. Yale nisiyoweza kwa elimu yangu, wewe utatatua. Huenda nikabadili, huenda nikabadilisha, huenda unipatie last chance, last chance, last chance,